Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ameipongeza Taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kwa kazi kubwa inayofanywa na taasisi hiyo ambayo imelenga kukuza ustawi wa jamii. Ameyasema hayo wakati alipofanya mazungumzo na uongozi wa taasisi hiyo uliofika ofisini kwake kwa ajili ya kumpongeza kwa majukumu anayotekeleza ya kumsaidia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Hemed amesema miongoni mwa malengo ya taasisi hiyo ni utatuzi wa changamoto zinazogusa maisha ya wananchi katika makundi mbalimbali ikiwemo wanafunzi, wanawake na watoto, jambo linaloakisi dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini kitu ambacho Zanzibar Maisha Bora Foundation imekifanya kwa kweli ni kitu cha historia hapa Zanzibar. Niwe mwazi na niwe mkweli kabisa, ni kitu cha historia ambacho kinakwenda kuwagusa wananchi wote wa Zanzibar. Unapogusa suala la afya, unapogusa suala la elimu, unapogusa suala la uwezeshaji,
Mhm.
hasa kina mama, unawagusa wanafunzi, unawagusa watoto, na watoto unaowagusa unawagusa watoto wa kike.
Ndio,
Kwa kweli jamii yote unakuwa umeigusa kwa namna moja ama nyingine. Mimi nataka niwathibitishie kwamba mimi nimekuwa mdau mzuri wa kufuatilia masuala haya na nafuatilia taasisi nyingi, lazima nikwambie kweli.
ndio, ndio,
Na ziko taasisi nimerecommend kwa nafasi yangu zinapaswa ziangaliwe vizuri.
ndio.
Nimerecommend kwa nafasi yangu kwamba ziko taasisi zinaanzishwa, lakini baadaye tunahitaji kuzifanyia kazi kuona kwamba hicho kinachoanzishwa kina maslahi na wananchi, kina maslahi na jamii yetu, na kina maslahi na nchi yetu kwa ujumla.
Asante sana. Ndio, sawa,
Inaendana na ile dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuwahudumia wananchi vizuri.
ndio.
Lakini kwa kweli nimeridhishwa sana na taasisi yetu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation.
Asante sana.
Namshukuru mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation MamaMariamMwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ndani ya nchi yetu.
Ndio,
Kwa kweli anatusaidia sana serikali. Shughuli zilizofanyika nyingi mno katika sekta tofauti, amekuwa mstari wa mbele kuzisimamia na zinafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na nalipenda kwa sababu unaposema unakwenda kufanya jambo kama hili ambalo tumelizungumza hapa, ambalo limeshafanyika kwa mikoa takriban 4,
ndio,
swala la afya bure, unawafuata watu kwenye maeneo yao, unawahudumia, unawabembeleza, lakini pia baadaye unawafuatilia.
ndio, ndio,
Hili ni jambo kubwa sana. Na hili ambalo linakwenda kufanyika, mimi naunga mkono jambo kubwa.
ndio.
Na mimi nataka niwahakikishie, mimi ushiriki wangu katika jambo hili kwa kweli utakuwa kwa kiwango cha juu sana.
Mhm.
Asante sana.
Niko tayari kutoa mashirikiano, lakini niko tayari kufanya kila linalowezekana shughuli yetu hii ikafanikiwa vizuri zaidi.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Zanzibar Maisha Bora Foundation Fatma Fungo amesema taasisi hiyo inaendelea na kampeni yake ya AfyaBoraMaishaBora yenye lengo la kutambua changamoto za kiafya zinazowakabili wananchi wa Zanzibar, ambapo hadi sasa kampeni hiyo imeshafanyika katika mikoa minne ya Zanzibar na wanatarajia kukamilisha katika mkoa uliobakia wa Kusini Pemba kuanzia Agosti 11 hadi 15 mwaka huu.
Mimi pamoja na watendaji wenzangu wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation tumekuwa tukiandaa jambo hili tunaita AfyaBoraMaishaBora. Ni kampeni tuliiset kwa mwaka mmoja kwa ajili ya kutengeneza baseline ya kujua changamoto za kiafya zinazowakumba wananchi wengi wa Zanzibar. Na tulipanga kambi hizi kuzifanya 5 katika kila mkoa. Na hivi sasa tumebaki na hiyo moja ya mkoa wa Pemba Kusini. Na kiukweli kambi imekuwa na matokeo makubwa chanya, na Pemba imekuwa ikionyesha mwamko mkubwa sana. Katika kambi zote tumefanya, tulianza ya kwanza tulipata watu kama 3,000, ya pili tukapata watu kama 5,000, ya Pemba ya tatu tukapata kama watu 9,000. Juzi tukafanya nyingine mkoa wa Kusini huku tukapata watu kama 4,000, na hivi sasa tunategemea kupata watu zaidi ya wale ambao tulikuwa tumewapangia 5,000.
Kwa hiyo kiujumla kambi mpaka sasa hivi ambazo tumezifanya hizo nne zimepata watu takriban 23,000 na lengo lilikuwa 25,000. Kwa hiyo ukiangalia tumebaki kidogo sana tuweze kufikia lengo. Maanake tukipata watu 2,000 tu basi tayari tutakuwa tumefikia lengo, lakini lengo letu ni kufika zaidi.
Naye afisa mratibu wa huduma za afya Zanzibar Maisha Bora Foundation Ibrahim Isa amesema uzinduzi wa kambi ya AfyaBoraMaishaBora unatarajiwa kufanyika katika viwanja vya hospitali ya Vitongoji Pemba, ambapo wananchi watapata fursa ya kuchunguza afya zao kwa kufanya vipimo vya awali sambamba na kupatiwa ushauri.
Tunakuwa tuna shughuli nyingi za afya. Mimi ni Ibrahim Isa, Health Services Officer, Zanzibar Maisha Bora Foundation. Katika kambi yetu huwa tunafanya comprehensive medical services. Tunafanya vipimo vya awali vyote kama vile kupima uzito, kupima pressure, sukari, lakini pia tunakuwa tuna huduma za mama na mtoto ambapo ni moja ya strategic area yetu pamoja na masuala ya nutrition. Lakini pia tunakuwa tuna huduma za kibingwa ambazo tunazifanya upande wa macho, ENT, tunafanya pia upande wa ngozi. Macho na ngozi kwa Zanzibar kwa kweli ni changamoto kwa sababu ya demographic, and tuna witness hiki kwenye kila camp na ni eneo ambalo tunaenda tunafanya emphasis kwenye kila camp tunayofanya. Lakini pia tunafanya masuala ya breast cancer screening, na hapo tunapata kesi na kuweza kuzirefer kwenye hospitali kubwa zaidi. Lakini pia tunafanya upande wa masuala ya afya ya akili, kitu ambacho inaonekana ni changamoto. Pia tunakuwa tuna kona za vijana. Lakini tunaenda mbali zaidi, tunaenda tunafanya minor surgeries, na ndio maana kambi zetu nyingi tunakuwa tunazifanya katika district hospitals, ili ikipatikana kesi ambayo inaweza ikafanyiwa surgery inafanyiwa pale pale. Lakini kabla ya camp tunakaa na watu ambao ni technical, tuna raise cases ambazo ziko katika hospitali ndogo ndogo ambazo they are waiting for surgeries, ili tuweze kuequip kwenye camp wale watu waweze kufanyiwa huduma pale. Kama alivyosema madam, so far mpaka sasa hivi tumeshafikia watu 23,000. That means tumesave maisha ya watu zaidi ya 23,000, wameweza kuendelea na shughuli zao kiuchumi, lakini pia na kujenga taifa.
Kambi ya tano ya AfyaBoraMaishaBora iliyoandaliwa na Taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation inatarajiwa kuzinduliwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, ambapo madaktari bingwa watasaidiana na wataalamu mbalimbali wa afya watakaotoa huduma.